Kuja ni kongamano ambalo la Pasaka haijawahi kutokea katika Mbulu huu. Karibuni watu wote, dini zote, karibuni wapendwa. Haleluya.
Vichwa vyetu na tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu. Maeneo haya ni maeneo ambayo ajali mara kwa mara inatokea. Tunataka tuvunje nguvu iliyoko mahali hapa na kukabidhi barabara hii mikononi mwa Mungu. Baba wa Bwana wetu Yesu, kama ambavyo umetupa fursa hii na neema hii siku ya leo, sisi watumishi wako pamoja na wale wa kuaminio tumekanyaga maeneo yote ya mji wa Mbulu ambayo mara nyingi inaonekana ajali nyingi zina.
Wakati huu tunaendelea na maandamano ili kwamba tunaelekea uwanjani kwa ajili ya maombi maalum kwa ajili ya kuombea mji wa Mbulu.
Kama ni
Kwa hiyo ndugu zangu, watu wote, kwa majira na wakati huu tunaendelea na ratiba mbalimbali ambazo tunaendelea nayo ili kwamba tuweze kuelekea uwanjani kwa ajili ya kuiombea mji wetu pamoja na kazi ya Mungu.
Pekee Jumatatu ya pekee ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka na atatenda maajabu na miujiza yake. Haleluya.
Mungu aweze kufungua mji huu, biashara na maisha ya watu, lakini pia miundombinu za barabara zote tunahitaji kuziombea mbele za Mungu katika mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wote, naomba tuwaalike uwanjani, muje uwanjani watu wote ambao wenye mapenzi mema na mji huu wa Mbulu.
Yes.
Karibuni sana sana sana, ili kwamba tuweze kuwa pamoja.
Tunaimba, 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 tunaimba. Kwa furaha na vigelegele ni kishindo katika Yesu.
Mungu awabariki sana. Wako viongozi mbalimbali ambao viongozi maaskofu watakuwepo, maaskofu mbalimbali wa makanisa watakuwepo katika mji huu wakiendelea kuiombea mji huu.
Vigelegele, vigelegele kwa Bwana Yesu. Punga bendera yako, punga bendera yako namna
Kwa hiyo tunawaalika watu wote, karibuni sana, karibuni sana wananchi wote mnaosikia maandamano haya, naomba watu wote karibuni. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
popote pale unaposikia sauti ni Pasaka ya historia, ni Pasaka ya kishindo ya mwaka 2024 haijawahi kutokea katika mji wetu wa Mbulu.
Amen.
Tutaupokea mji wetu wa Mbulu, tutakomboa mji wetu wa Mbulu. Naomba unaposikia sauti popote pale, naomba usisite kuja. Karibuni watu wote, unaposikia sauti hii, naomba usisite kuja uwanjani. Tunaelekea uwanjani kwa ajili Simba wa Yuda, yeye peke yake ndiye anayestahili heshima na utukufu. Haleluya! Sauti hii, wakazi wote wa mji wetu wa Mbulu, tunawakaribisha kwenye msafara wa maandamano kabisa kwa ajili ya kufanya maombi. Unaposikia sauti hii popote pale, unaposikia sauti hii popote pale, tunawakaribisha watu wote. Yeye alishinda kifo na mauti, yeye ni Simba wa Yuda. Tunaelekea uwanjani la maombi. Naomba unaposikia sauti hii, wewe ukiwa shambani, ukiwa mfanya biashara, naomba karibuni wapendwa, karibuni watu wote ambao unaosikia sauti hii, tunakomboa mji wetu wa Mbulu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayotosha. Yesu alishinda kifo na mauti. Yeye ni jemedari, yeye ni Simba wa Yuda. Yesu peke yake ndiye anayeweza. Yesu peke yake ndiye mzuri. Karibuni watu wote, tunawakaribisha. Haleluya, haleluya. Naomba unaposikia sauti hii popote pale, wewe kama ni mfanya biashara, naomba karibuni, tunawakaribisheni watu wote. Ni maombi maalum ya kufungua mji wetu wa Mbulu, kongamano ambalo hajawahi kutokea katika mji wetu wa Mbulu. Hii ni historia ya mwaka 2024, ni Pasaka pekee ya ajabu.
Taomba tu wachungaji wapo, usijali. Kama nafasi, kama nataka. Haya. Mimi niko hapa kwenye gari hii, gari inayoongoza maandamano ya makanisani kwetu.
Karibuni, tunaelekea uwanjani.
Ataweka nyuma.
Kama tumekuja mchana na wanaokuja mchana wanajiamini, sema amina. Haleluya. Naomba tupate wimbo, halafu wote tunacheza sasa, tusimamie pia tunacheza na kuserebuka mbele za Bwana. Hii ni ibada ya kufurahi na ni ibada ya kuvunja makafara yote. Tunalo kafara moja ni Yesu Kristo, sema amina. Tunalo kafara moja ni Yesu Kristo, sema amina. Wakati wenzetu wanakuja tupate muziki huu hapa, tarumbeta karibuni kwa ajili ya kutuburudisha pia. Karibuni wote kwa pamoja. Naomba pia
Weka imani yako ya kwamba biashara yako haitafungwa tena. Weka imani yako kwamba mambo yako yaliyoharibika, Yesu aliyeshinda kifo na mauti amekwisha fufuka. Na atafufua mji wetu wa Mbulu, na atafufua biashara yako, na atafufua uchumi wako. Weka imani yako, haitawahi kutokea. Nipo sasa pekee kwenye mji wetu wa Mbulu. Wote tuandamane, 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 tuingie uwanjani ukiamini moyoni mwako ya kwamba Bwana wa majeshi shujaa aweza kuokoa, ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Iliyokamata kwa muda mrefu. Yeye ni mkombozi wa pekee, ni mkombozi wa pekee wa mji wetu wa Mbulu. Ametenda maajabu na muujiza Bwana wetu. Haleluya, haleluya. Unasikia sauti hii, unaweza kujiunga na maandamano haya ili tuweze kumuomba Bwana. Bwana.
Maajabu historia kwenye Pasaka ya mwaka huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Historia ya mwaka huu 2024. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbulu. Haleluya, historia ya ajabu. Unaposikia sauti hii popote pale, ingia uwanjani kwa kishindo. Bendera ya Yesu ipepee. Endelea kupepeta bendera ya Yesu. Endelea kupepeta bendera ya Yesu. Bendera ya Yesu ni juu, ishara ya ushindi na upendo. Haleluya. Ameshinda kifo na mauti. Yes, haleluya. Ameshinda kifo na mauti. Kabisa. Yesu mwana Mungu aliye hai. Kabisa. Yesu mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Hili yote ni maandamano ya mara ya kwanza kabisa. Bendera ya Yesu haijawahi kutoka nchi yote juu. Haleluya, haleluya. Furahia. Haleluya, haleluya. Na upendo wa haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kushangilia. Watu wote wanashangaa. Kushangilia. Watu wote, watu wote, watu. Kushangilia. Mikono, chukua mikono. Ile uwanjani. Bendera ya Yesu. Ishara ya upendo, upendo, upendo. Yesu alishinda kifo na mauti. Yesu alishinda kifo na mauti. Yesu ndiye jemedari, mwamba wa vita, anayestahili heshima na utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kumshangilia Yesu. Endelea kumshangilia Yesu. Haleluya. Endelea kumfurahia Bwana. Piga vigelegele kwa ajili ya Yesu. Usichoke ndugu yangu, usichoke. Haleluya. Twende, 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 twende. Endelea kufurahia, endelea kufurahia ukuu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hii ni Pasaka ya historia, Pasaka pekee ya mwaka 2024. Hii ni historia katika mji wetu wa Mbulu. Haleluya. Ndio, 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 endelea kufurahia. Naomba usichoke. Endelea, endelea kufurahia.
Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Wale wote walioko mlangoni, naomba tupunge mkono kama unanisikia. Waliosimama kwenye mlango wa kuingilia, hebu punga mkono namna hii. Naomba tuingie ndani, wote tuingie ndani. Tukio hili ni tukio muhimu sana. Yesu aliingia kwa Yerusalemu kwa shangwe kubwa. Kwa hiyo siku ya leo tunaingia mji wa Mbulu kwa shangwe kubwa. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Jamani, karibuni sana, karibuni sana watu wote ambao waliosimama mbali, wengine wako kwenye ukuta za zile nyumba. Naomba tuweze kuingia ndani watu wote. Tukio hili ni sisi sote, inatuhusu. Naomba watu wote waweze kuingia, wanafunzi ninawaona na Yes. Asante sana. Hebu tuweze kuendelea. Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tuko mbele za uso wako Mfalme tarehe hii ya leo ambayo imepangwa toka misingi ya ulimwengu huu. Mbingu ni kiti cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yako. Wewe ni Mungu Baba yetu, wewe ni Mungu mkuu ambaye umetupa nafasi ya siku ya leo. Yamkini Bwana tuko kwenye viwanja hivi,
Wengine hawajaweza kufika kwa sababu mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine pengine wameshindwa kwa namna yoyote. Si kwamba tuliokuwepo mahali hapa tumekupendeza sana. Ee Mungu, tuna kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako milele. Wewe ni Mungu yule ambaye mfalme uliwavusha Waisraeli katika bahari ya Shamu. Hujawahi kubadilika na hutabadilika milele. Wewe ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana, tunaomba mfalme ukasimame katika viwanja hivi, tukiwa kwa umoja wetu tunapaza sauti zetu. Ee Mungu, sauti ya kufungua mji na biashara, sauti ya kufungua mfalme miundombinu za barabara na vitu mbalimbali ambazo zimewekwa kama tambiko. Ee Mungu wa baba yetu mfalme, tunasimama mbele zako. Naomba Bwana ukabariki ibada hii ya siku ya leo. Bwana wabariki waimbaji na watakaosifu jina lako, kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Ee Mungu mfalme, ukasimama na Mungu wa nchi hii, Mungu ambaye mfalme imekamata mji huu kwa muda mrefu, watu wamenyanyasika kwa muda mrefu Bwana, wazao wameteseka. Ee Mungu wetu na Baba yetu, kapate kusimama. Tunaachilia mbingu zikihamia mahali hapa Bwana, ukisema na kila moja, bariki watu mbalimbali watakao kusifu, bariki mtumishi wako atakayesimama kwenye madhabahu haya, bariki wote watakaopaza sauti kwa ajili ya dua na maombi mbalimbali. Ee Mungu, kabariki sadaka ambayo Bwana tutakutolea katika siku ya leo pia. Mungu wetu ikaweze kuachilia ardhi ya mbingu zikisema na wewe, ardhi ya mbingu zikifunguliwa mfalme, ardhi ikawakubali watu mbalimbali. Bwana, wanaomba mfalme neema yako katika ibada ya leo. Bwana, kubariki viongozi wa ibada, bariki watu wote ambao tutakaokanyaga katika viwanja hivi, mambo ambayo yalikwama na kufungwa, naomba siku ya leo itaachiliwe mbele zako. Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jina lako libarikiwe na utukuzwe milele, kwa sababu wewe ndiye Mungu peke yako Bwana. Tunakuabudu peke yako Bwana, tunakuheshimu peke yako Bwana, tutakusifu katika viwanja hivi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yes, karibu sana.